Mvua zinazonyesha katika maeneo mbalimbali ya mkoani Tabora zinaendelea kuleta athari na usumbufu kwa baadhi ya wakazi wa eneo la Ipuli, kata ya Mpera, manispaa ya Tabora. Wakizungumza na Uyui Media, baadhi ya wananchi waliopata athari ya mvua hiyo wanaiomba serikali kupitia wakala wa huduma za barabara za mijini na vijijini TARURA kuona namna bora ya uvushaji wa maji katika barabara.
Issue ni kwamba hii barabara baada ya kutengeneza mitaro walioweka wameweka tu culvert tudogo kiasi kwamba maji yakija yanablokiwa, yani maji yanazuiliwa, hayawezi kwenda direct. Kwa hiyo tulichokuwa tumewaomba watu wa TARURA, hata juzi walikuja tukawaambia waweze kuangalia namna ya kupanua namna hii sehemu ya kupita maji, lakini pia waruhusu maji yapite upande wa pili, kwa sababu ukiangalia upande wa pili ni kukavu, huku tunapata adha ya maji namna hii. Kwa hiyo hapa kuna nyumba zaidi ya kaya kama saba kutoka pale mpaka pale, zote zinaathirika every time maji yanajaa ndani. Hiyo ndio shida kubwa.
Na kwa ujumla humo ndani imeathiri vipi maji haya?
Haya maji yameathiri humo ndani. Saizi extension za redio zilikuwa tumeweka, ilikuwa nani pale, tukakuta maji yameingia. Bahati nzuri nikakuta redio ilikuwa bado nani, lakini extension imeshaungua. Sasa hivi nilivyoingia pale ndani nikakuta imeshaingia kwenye nani socket za redio zile imeshaingia. Lakini haya maji yanatuhamisha, ina maana kwamba hapa yamekosa kwa kwenda, yanatulia, ina maana baada ya muda yataisha. Kwa hiyo yanahitaji wakiyatengenezea mifereji mikubwa, wakiyaruhusu njia kubwa ya kupita, maji yatakuwa yanaenda. Siku moja mwanafunzi alitaka kuingia hapo, kwa sababu hii ndio njia kuu wanayopita wanafunzi kwenda shule. Mwanafunzi alipofika hapa, kwa sababu palikuwa hapaonekani kama unavyoona hivi, alidumbukia hapa. Tulifika hapa tukamuokoa. Yeah. Kwa hiyo hii adha tunayo zaidi ya miaka 3. Maji haya toka tu wametengeneza hii barabara tumeanza kupata adha hii.
Changamoto hiyo.
Kwa kipindi hiki mimi nafikiri tuendelee kuishi kwa tahadhari, kwa sababu hatuna namna nyingine tunavyoweza kujisaidia. Yaani tuishi kwa tahadhari mpaka pale mvua zitakazopungua, pengine serikali itakapotufikiria na kuweza kupata bajeti ya kututengenezea, basi ndipo tutakapoondokana na hii adha. Lakini kwa sasa kila mmoja aishi na tahadhari, kwa kujua maji yakija lolote laweza kutokea.
Majina.
Hii changamoto ya maji kujaa namna hii haijaanza leo, kuanzia hii mitaro ilivyoanza hii fulani ilivyoanza kujengwa. Kwa hiyo mitaro ya kuvusha maji kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili ndio ikawa shida. Mitaro hii matundu yake ni madogo sana, kwa hiyo hayawezi kupitisha maji kutokana na wingi unaotoka wa maji yanayotoka juu. Kwa hiyo labda ushauri wangu kama angeongeza matundu, haya matundu liko hili limoja tu la kuvusha, kuvusha maji upande wa chini.
Kwenye makarabati.
Kama lingeongezwa lingine upande wa juu pale, ingeweza kasaidia yakiwa mawili, kwa sababu angalia upande wa pili hamna maji hata kidogo, maji yote yanabakia yako upande huu.
Lakini na wewe shughuli zako ni nini?
Hii shughuli yangu ni welding.
Moja.
Kama unavyoona eneo lote limeshazungukwa na maji, na maana kazi imesimama.
Ndio.
Nao baadhi ya watumiaji wa barabara iliyojaa maji katika kata ya Mpera wamesema wanapata adha kubwa, hasa ikizingatiwa umuhimu wa barabara hiyo inayoelekea kwenye eneo lenye shule tatu.
Changamoto kama hivi ni usumbufu, unaweza ukadondoka ukaumia.
Hii changamoto ya maji kwa kweli kama saizi imekuwa ni kero. Kama saizi hapa nilikuwa naenda kufanya kazi, nimeahirisha kulingana na maji jinsi yalivyojaa. Nilikuwa na kaujenzi pale, sasa maji nimeona yanaweza yakaniathiri. Nimeamua nirudi nyumbani. Tatizo inasababishwa na mitaro kuwa ni mitaro inakuwa sio mikubwa ya kukizi maji. Ni mitaro miembamba sana, ingekuwa mitaro mikubwa kidogo ilikuwa ni afadhali.
Mvua zinaisha ni nyingi, lakini maji hayapiti kwa ukubwa, yaani kwa upana wake. Inapita maji ni mengi la mitaro mifinyu. Labda mitaro ingekuwa mipana kidogo, maji yangeenda kwa wakati. Lakini vile vile mazingira ya maeneo yetu yapo chini kama majarubani. Hatuwezi kuilaumu serikali sana kwa sababu mazingira tunayojenga yapo chini kama yapo jarubani, yani zilikuwa sehemu za kilimo.
Ndio.
Mimi nahisi ndio hivyo.
Diwani wa kata ya Mpera Haruna Msoga amesema tatizo la maji kujaa barabarani na kutapika kwenye makazi ya watu linatokana na wingi wa maji na udongo uliopo kwenye mitaro katika barabara hiyo.
Changamoto ambayo tumeipata huku kwetu, kwanza haya maji sio ya mvua ya kwetu hapa. Haya maji yanatoka juu Kidatu, Lada, Unaona maporomoko yale yanayokuja huko, hata ukienda pale upande wa pili utaona jinsi maji yalivyojaa kule kwenye zile nyumba. Sasa yote yanakuja huku. Lakini hata hivyo tumeshapata ufumbuzi wa kuona jinsi gani tunaweza tukatatua haya maji. Hii mitaro ni midogo, lakini kwa wakati ule bado mvua hazijawa nyingi, ilikuwa mitaro inatosha. Ila kwa mwaka huu kwa sababu ya mvua zimekuwa nyingi kuliko kiwango cha kawaida, na si kwa Tabora tu, ni nchi nzima, ndio imetuletea adha kama hii. Lakini hata hivyo tumezungumza na mainjinia, meneja wa TARURA, tumepita maeneo ya huko, tukaona kwamba haya maji ili tuyapokee lazima kule ujengwe mtaro mkubwa utakaye kwenda kuingia kwenye buffer zone. Ile buffer zone itachukua maji itayatupa kule upande wa pili, baadaye itayapeleka maeneo ya Ndevelwa, kwenye mashamba ya Ndevelwa kule. Kwa hiyo huku tutakuwa na ahueni. Ila kwa mtawanyiko kama huu hata jinsi ya kudhibiti hatuwezi. Kwa hiyo mvua zikiwa chache haya maji huwa hayapo. Lakini nawashukuru vile vile watu wa TANROADS wametengeneza huu mtaro kuzuia tena maji kupunguza kuingia kwenye kaya za watu. Ndio maana wameujenga na wameshamwagia zege, na washukuru sana kwa hilo. Sasa imebaki huku nako kwa sababu maji yamekuwa mengi zaidi na mtaro umeshafikiriwa na udongo. Kwa hiyo maji, mvua kidogo maji yanavuka upande wa pili. Kwa hiyo TARURA na wenyewe wameliona hilo, na baada ya mvua kusimama tunaona taratibu jinsi ya kusafisha hiyo mitaro ili mafuriko tena yasiyo yanajitokeza kwenye kaya za watu.
Meneja wa wakala wa huduma za barabara za mijini na vijijini TARURA mkoa wa Tabora, Mhandisi Lusako Kilembe na jopo la wahandisi wa barabara wamefika katika eneo la tukio na kuelezea changamoto hiyo na hatua zinazochukuliwa.
Changamoto kubwa kama unavyoiona ni maji ambayo yametoka kwenye barabara hii ya TANROADS na imeelekezwa kwenye barabara ndogo ambazo ziko chini ya TARURA. Na bahati nzuri tulishapita kabla na ile timu ya rasi, na tulikuwa tumeshajaribu kuangalia athari ambazo zimeonekana maeneo haya na kufanya tathmini kuweza kujua ni nini ambacho tunaweza tukafanya. Lakini kwanza mahitaji ambayo yanahitajika katika maeneo haya ni kujenga mitaro ile mikubwa ya kuondoa maji katika maeneo haya ambayo tumeshafanya makisio na kujua gharama ambazo zinahitajika. Lakini la pili, kwa wale ambao wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale ambayo mabonde kule, ni ambao ushauri ulikuwa ni kuweza kuhama kwenye maeneo yale na kupisha hayo maeneo kwa kipindi hichi ambacho mvua zinanyesha. Kwa hiyo kwa kifupi tunachoweza kusema ni hicho, lakini tunawapa pole wananchi ambao wamekumbana na adha ya mvua. Lakini sisi kama wataalamu tunaendelea kupita na kuangalia tathmini kuona ni maeneo gani ambayo tunaweza tukaboresha ili kuweza kutatua tatizo hili kuwa tatizo la kudumu. Sasa hivi kuna mambo mawili. Kwanza kuna kufanya tathmini kujua gharama, ambayo kikubwa hiyo ndio ambalo tumelifanya. Kwa hiyo sisi kama TARURA tunawasilisha kwenye mamlaka za juu kwa hizo gharama ili baadaye ziweze kuingiza kwenye bajeti kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu ni gharama kubwa, sio kitu gharama ndogo. Kwa hiyo ile kwa maana ile kujenga ile mitaro mikubwa na kuhakikisha kwamba makalavati yanawekwa, tumeshafanya hiyo tathmini na kujua gharama, na tutakapopata fedha tutaweza kujenga hiyo mitaro. Lakini la pili ni yale madogo madogo ambayo tunaweza kuyafanya sisi, ambayo tayari nafikiri niko na meneja wangu ameangalia, naweza kuchukua hatua zile kazi ambazo ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzifanya sisi wenyewe. Lakini zile kubwa za kuhitaji mitaro mikubwa ndio hizo ambazo tulikuwa tunafanya tathmini na kujua gharama halisi na kuikamilisha taarifa hiyo tuweze kupeleka kwenye mamlaka husika na kuweza kupata fedha kwa ajili ya matengenezo. Kwanza kuwapa pole wananchi ambao wamekumbwa na hii kadha, lakini ya pili kwa wale watu wananchi ambao wako kwenye maeneo ya mabondeni, tunawahimiza kwamba kuwa waangalifu katika kipindi hiki. Lakini wale wanaweza kuhama basi waweze kupisha maeneo hayo, kwa sababu maeneo hayo sasa hizi ni maeneo ambayo yamekuwa hatarishi kutokana na hizi mvua zinazoonyesha.
Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini zimekuwa na athari kubwa katika baadhi ya maeneo ya manispaa ya Tabora katika kata ya Mpera, Malolo, Chemchem, Mwinyi na Ipuli. Mimi ni Salma Abdul wa Uyui Media.